Njia ya kuokoka peke yake ni kujazwa na kutembea katika uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema nitajazwa. Hata kama nimejazwa nitajazwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake tunahitaji nguvu wapendwa, ya kwamba ndio maana Yesu anawaambia do not depart, msiondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana upaswi kuondoka hata katika nyumba yako kama hujajazwa. Asubuhi unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haujajazwa unaenda wapi? Manake wale ambao unaenda kukutana nao kwa ofisi, wao walijazwa na ile vitu wanajazangwa navyo, lakini wewe unaenda. Ndio maana si tupatie hii mstari iko wapi? Ephesians 5:18. Ni mstari ambao tumesoma ya kwamba usilewe na mvinyo. Bwana Yesu asifiwe sana. But be filled. Amen. Na ujazwe. Na unajua kama vile apostoli walihubiri ya kwamba shida ya wengi wa Kristo ni kwa sababu umewekwa lakini hujajazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi sema ya kwamba hauna Roho Mtakatifu lakini haujajazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na huyu jamaa ambaye anaitwa Stephen, full of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha kwamba Stephen was full of the Holy Spirit. Na unajua wakati ambapo mtu amejazwa, because as Apostle always says, there is no vacuum in the world of the Spirit. Na hiyo ni kumaanisha kwamba hata kama haujajazwa na Roho Mtakatifu, kuna kitu imekujaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hata unasikia hii injili haikubariki. Kwa sababu kile kimekujaza ndio kina oppose, kinasimama opposition. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima kijue Roho ndiye ako katika mamlaka, ndiye ako na upanga, ndiye kiongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Kujazwa ya kwamba umejazwa, ndani yako hakuna nafasi ambayo imebaki ya kwamba hauko empty. Kwa sababu kama uko empty unakuwa katika hatari. Kama uko nusu bado uko katika hatari. Mungu anataka tujazwe hadi pomoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba wakati shetani anakuja, anatafuta ataingililia wapi, anapata huyu mama. Huyu mama amejazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajaribu kuingia katika maisha ya kijana, anazunguka anazunguka mpaka anachoka, kwa sababu kijana amejazwa, ndani yake hakuna nafasi yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, wakati tunaamua kujazwa na Roho Mtakatifu, adui hatakuwa na nafasi katika maisha yetu. But in being full of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba jamaa amejazwa na Roho Mtakatifu, watu wamechukua mawe wanaanza kumpiga. Naye Paulo huo wakati alikuwa anaitwa Saulo, hako hapo anasimamia mavazi. Jamaa agongwe mawe, akagongwa. Saa ingine anaona jirani ambaye anamjua, anachukua mawe, anagonga Stephen. Stephen bado anaangalia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hiyo kelele ambayo uko nayo, eti unasengenywa, ni vile uko empty. Ni vile hujajazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine akaona kazini yake, pengine anaweza kuwa alimsaidia kumsomesha, anachukua njiwe, anagonga Stephen. Stephen bado anaangalia mbinguni. Kwa sababu amejazwa, hana mahali pa kujilipizia. Praise the name of the Lord. Hana mahali ambapo ni pa hasira, kwa sababu mtu ambaye hajajazwa, wakati anaposemwa, wakati anasengenywa, hasira inainuka ndani yake. Kwa sababu gani? Si eti watu wanakuchukia, ni vile hujajazwa.
Shida si watu, ni wewe. Wakati unatembea na hujajaa Roho Mtakatifu, utaona vile watu wanavyokufanyia. Utasikia vile watu wanavyosema. But when you are full of the Holy Ghost, Stefano akapigwa mawe, anaona majamaa wanachukua njiwe wanampiga. Wewe unafikiri ni kiasi cha mawe kiasi gani ambacho mtu anaweza pigwa nayo mpaka akufe? Si kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kidogo. Lakini jamaa alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Ndani yake hakukuwa na nafasi ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu aliwaambia, do not depart hadi mujazwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, imefika mahali lazima tukome kufanya mambo kienyeji na tujue ya kwamba maisha ni spiritual. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue maisha ni spiritual. Zaidi ya degree unahitaji kujazwa na Roho. Zaidi ya biashara unahitaji kujazwa na Roho. Zaidi ya ndoa unahitaji kujazwa. Upate umejazwa na Roho wa Bwana. Unatembea hivi ni kama unalemewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani umetoka mahali ambapo tulikuwa 5:18 Ephesians. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anawaambia kwamba msilewe na mvinyo ambao unaleta ufisadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mujazwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena msilewe na mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mujazwe na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na napenda vile Minister Sami aliweka asubuhi ya kwamba hawezi itwa mlevi kwa kuonja. Bwana Yesu asifiwe sana. You cannot qualify to be a drunkard kama we ni mtu wa kuonjaonja. Hauja qualify kuwa mlevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mlevi na yule mtu ambaye anajulikana ni mlevi ni yule mtu ambaye analewa mpaka anajisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama baba yangu wakati alikuwa analewa. Yaani angetoka nyumbani na kuku. Saa hiyo anaenda anakunywa kuku inaisha. Yaani alikuwa anaenda kulewa. Na alikuwa serious. Yaani mission yake kutoka nyumbani alienda kulewa. Hakuwa na agenda ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutojazwa kwa watu wengine ni kwa sababu kujazwa si agenda number 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nawaambia huyo mzee angetoka nyumbani na anaenda kulewa. Saa hiyo anaweza kuwa ametoka na kijiko, spade ama spoon, whichever was available. Na anaenda analewa kijiko ama kuku inaisha. Anachukua koti, analewa koti inaisha. Anatoa shati, analewa. Hata wewe unaangalia kweli huyu mzee alienda kulewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiisha trouser, anachukua trouser, anapatiana hapo, anaendelea kulewa. Hata wewe ukiangalia huyu mtu alikuwa na agenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi ya kwamba kama mnamtaka mtamuendea, kwa sababu alienda kulewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Agenda yake kutoka nyumbani alienda kulewa. Kile ambacho wakati mwingine kinatuzuilia ni kwa sababu kulewa si agenda number 1. Tuko na mambo ingine na mzee angelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu gani? Biblia inasema ya kwamba tusilewe kwa mvinyo, bali tujae na Roho Mtakatifu. Ya kwamba, na unajua hata katika kijiji ukiuliza mlevi ni nani, hata uhitaji mambo hii. Si, ndio maana hata kuna shida kwa plot. Ukiuliza yule mtu ambaye kunaweza kuwa hapa kuna mtu ameokoka, watu hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwetu ungeuliza mlevi, hata wacha hizo enzi za baba yangu, kulitokea wengine ambao walijaribu tu lakini hawakufika hiyo stage, kwa sababu babangu alikuwa amevunja rekodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wengine ambao wangeinuka, sipendi kutaki kutaja majina, lakini unasikia jamaa vile ambavyo anatoka njia kutoka huko juu mpaka huko. Hata mwingine alikuwa muoga, lakini saa hiyo amechelewa, anatembea tu. Na unasikia akiambia wacheni kunichungulia, ninawaona. Kayunzizi anone mwene. Alikuwa muoga. Kayunzizi anone mwene. Na saa hiyo anatembea ni kutisha wale ambao wanamngojea njia. Lakini jamaa ukweli ni ya kwamba amefanya nini? Jamaa amelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ungetuuliza mlevi ni nani, hata hatungefikiria mara ya pili. Tunajua ni fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hauwezi ukalewa na ukajificha. Wale wanalewa na wanatafuna mbigichi ama particle na tropical, hao si walevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu ambaye ni mlevi hata asubuhi na alikunywa juzi, unasikia hapa, unasikia tu presence. You can presence tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata saa nyingine unaweza ingia kwa nyumba na hayuko, lakini presence, atmosphere inakuambia kuna mtu wa fulani, si wa ile aina yule jamaa mwingine, huyo hatutasema saa, lakini kuna mtu fulani hapa anakaa hapa, na hiyo presence inakuambia ni mtu wa aina gani. Wapendwa, lazima tujazwe na Roho Mtakatifu kiasi ya kwamba watu wanapoingia kwa gate yako wanasikia atmosphere ni tofauti, mambo imebadilika. Wanaingia kwa biashara yako wanashangaa, kwani ni nini inafanyika? Bwana Yesu asifiwe sana. Walimu, nakumbuka juu ya mwalimu mmoja ambaye alikuwa anaingia class anafunza mathematics, akifunza watoto wanaanza kuanguka, wanaongea na lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anafunza mathematics, lakini watoto wanaanza kujazwa ripakosogoza, sio si formula ya hesabu, amejazwa. Roho Mtakatifu anatembea kwa sababu jamaa amejaa, hana nafasi, hesabu iko ndani, lakini kuna kitu imemjaza kando na hesabu. Formula za kosei, lakini amejazwa. Praise the name of the Lord. Amen. It is possible. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, lazima tuumbe kiu na njaa katika maisha yetu, ya kwamba mimi sitaki kutembea kama sijaloa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlevi hata vile ambavyo anatembea. Unajua hata watu wengi unaona mtu ni muungwana, si eti ni ungwana, ni kukosa kujazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlevi ana ungwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipenda enda mahali fulani pale, utaona jamaa ameendesha gari kubwa, lakini asubuhi yako hapo anakonjolea tairi. Si ati hana masomo, pesa si ati hana, lakini amejazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajali ni nani anapita? Ajali ni nani anamuona? Kwa sababu amejaa. Kuna kitu ambacho kiko ndani yake ambacho kinakaa ni kama akiogopi yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wapendwa, lazima tujae na uoga utuondokee. Sababu ambavyo tunatishwa. Unakumbuka Petro kabla hajajazwa na Roho Mtakatifu anatishwa na kabinti ambako kameajiriwa kazi ya kuwasha moto na kulisha watu. Kana mutisha, anasema akia nani huyu Yesu, hata mimi simujui. Na juzi alikula samaki na mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema huyu jamaa simujui. Na huyu jamaa jana yake mama mkwe wake alikuwa na malaria, na Yesu akamponya. Lakini kwa sababu hajajazwa, anasema huyu jamaa simjui. Lakini ngojea kifungu cha 3, wakati anajazwa, anasimama mbele ya makutano, anahubiri habari za Yesu Kristo wa Nazareti, anawaambia huyo ni nyinyi mlimuua, lakini imeandikwa, Yoeli alinena wapendwa, wakati Roho Bwana anakuja unapata ujasiri. Uoga mwingine ambao unafikiri uko nao Si eti kwa sababu kwenyu mnakuanga waoga, ni vile uko nusu. Unauita unyenyekevu, lakini ni udanganyifu wa shetani, ni uoga kwa sababu haujajazwa. Wakati unapojazwa kama Petro, utasimama kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambia vijana, hata wakati unaitwa interview na unasikia haujui itakuwa namna gani, unasikia tu uko na katumbo njoto, kabla hujakalia hiyo interview, ingia mahali na uombe kwa lugha dakika 30, masoko zega riparokoza pritamarodia pritikedimaga. Unapotoka umejaa ujasiri, umejaa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watu wataini wanaweza kukuangalia hivi wakuambia umepita. Kwa sababu gani? Umeingia hivi atmosphere ikabadilika, kwa sababu umejazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, lazima tutamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunatembea, kabla hujafungua hiyo duka unaongea kwa lugha dakika 15, dakika 5. Unafanya nini? Unabadilisha anga kwa sababu umejazwa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Manake hatutatoboa basi kama hatujajazwa na Roho Mtakatifu. Tupatie Samueli wa kwanza kifungu cha 10 na mstari wa 6. Hebu tusome kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Roho Mtakatifu wakati anatujia, huyu ni Sauli, mtu ambaye amefuata punda kwa siku kadhaa hajafanikiwa, lakini wakati anakutana na nabii na baada ya kufanya mambo fulani na kumwelekeza, anamwambia kwamba utakapokuwa unaenda, wakati Roho Mtakatifu atakujilia, atakubadilisha kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile sababu unaona mtu ameokoka miaka 2, lakini kunaweza vile unaweza mkanyanga akakutusi. Na ameokoka. Ama ukakula kofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu huyu mtu hajajazwa na Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu anakujilia, you be changed. Unabadilika. Sura inaweza kosa kubadilika kwa sababu itabadilika, asikuahidi. Lakini mtu wa ndani anabadilika. Unakuwa sura ni ya ule mama, lakini ni mama ambaye amebadilika. Zile njia ambazo tulikuwa tunamjua ya kwamba alikuwa mama wa vikao, kusengenya watu, alikuwa mtu wa kukusanya watu, maneno potofu, wakati anajazwa anakuwa tofauti, anabadilika, anakuwa mwinjilisti, kwa sababu amebadilishwa kutoka ndani na amekuwa mtu ambaye ni tofauti. Wapendwa, kama utajazwa na Roho Mtakatifu katika wokovu, bado utambaki mtu yule yule yule, na utakuwa unashangaa, mbona mambo fulani yananilemea ili hali nimeokoka? Ni kwa sababu hujajazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Roho wa Bwana anakujilia, akabadilisha Sauli, hata watu wanaulizana, si huyu ni Sauli tu mwana wa Kishi tunamjua, ni nini ambaye imemfanyikia? Ni kujazwa, amejazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka watu wabadilishe nia zao na akili jinsi vile ambavyo wamekujua. Mama wa kelele kwa plot, saa yote ni kelele kelele. Hakuna sababu ya kelele, lakini kelele. Kwa sababu wewe uliitwa uwe mwinjilisti, lakini haujajazwa. Kwa hivyo unapigia watu mayai, hata mayai, hata kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuwa mtu ambaye ni wa kelele kwa sababu haujajazwa. Na walisema ya kwamba ndebe tupu haliachi kutika.
Hivyo unatikatika mpaka umeshtua majirani, hawakuelewi tena, kwa sababu umeokoka lakini haujajazwa. Wakati Roho Mtakatifu anakujilia, unabadilika, unakuwa mtu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa mtu ambaye ni wa tofauti. Watu wakisikia maneno yako yamejaa neema. Watu wakisikia vile unavyoongea wanaona neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati tunaweka Roho Mtakatifu mbali nasi, tunabaki ya kwamba jina la kuokoka tunalo, lakini Roho hatuna. Manake hii kuokoka haiwezekani bila Roho Mtakatifu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Give us Judges chapter 14 verse 6. Na hizi ni habari ambazo ni za Samson ambaye Roho wa Bwana alikuwa anamujilia. Wapendwa, wakati huu ni wakati ambao anateremka pamoja na wazazi wake na akaenda kando, na wakati walikuwa anateremka akapatana na simba. Na Biblia inasema ya kwamba na Roho Mtakatifu akamujilia, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu akamshika yule simba na akamurarua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, obstacles ambao tunakutana nazo katika maisha, counseling peke yake haitaweza. Ushauri peke yake haitaweza. Tunahitaji Roho. Wakati Roho anashuka, ile challenge, obstacle imekuwa katika maisha, tunaishika kwa mikono, tunairarua na tunaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wajua, angeona simba na akimbia, ambie mama na baba tumeisha. Sasa hiyo wanarudi bila mke, wanarudi bila, wameogopa. Lakini wakati simba alipokuja, mjamaa akashukiwa na Roho Mtakatifu, kizuizi kilichokuwa kinasimama katika njia yao akakishika na akakiharibu, na kukawa na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu wa Roho azuiliki, azuiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako na uweza, ako na nguvu za kupita juu ya changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, lazima tutamani changamoto na vikwazo katika maisha hatutavishinda, tuna bidii peke yake. Bidii ni nzuri, lakini inahitaji kuongezwa Roho Mtakatifu. Inahitaji kuongezwa kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mtu fulani akasirike. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza sema lakini si mmekuwa too much hii mambo ya Roho Mtakatifu. Na bado tutaendelea wapendwa, kwa sababu hakuna injili ingine. Injili bila Roho Mtakatifu hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hii neno pasipo Roho Mtakatifu inaweza kuwa ni kitabu kama kingine. Maana Biblia inasema for a letter killeth, but the Spirit giveth life. Hii hata ukiisoma bila Roho Mtakatifu utakuwa unasoma unasinzia, unaanza kuimwagia ute, haushiki, hauelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati umejazwa utasoma mstari mmoja, hata kaneno kamoja kama article V katika sentence utakuwa inakuzungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unasoma unakwama pale, ufunuo unatoka, unashangaa namna gani? Kwa sababu gani? Umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Changamoto ambazo ziko katika haya maisha, wapendwa, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alituambia ya kwamba katika kifungu kile cha 14 cha Yohana, natumai mstari wa 18, akawaambia kwamba sitawaacha kama vile mayatima, nitawatumia msaidizi. Wapendwa, sababu ambao unaona Wakristo na watu wanahangaishwa, wengine na watu ambao wanajiita wahubiri, watu ambao wanajiita mitume, ni kwa sababu watu hawajajazwa. Wakati unajazwa, roho ya uyatima inakuondokea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ona vile watu wanahangaishwa, ni kama mayatima. Hako kwa mhubiri huyu, hako kwa muombezi yule, ananunua mafuta pale, ananunua kitambaa pale, anaona hiyo iwezi, ananunua fangio, anafangia mgongo inaleta shida, anakimbilia sijui nini. Kwa sababu gani? Amekaa maisha ya uyatima, hana Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona watu wanasumbuka, hajui hatafanya nini. Lakini Yesu akatuambia kwamba sitawaacha kama vile mayatima, sitawaacha mikononi mwa watu na hali ambazo zitawatesa, sitawaacha mikononi mwa hali na dunia ambao mnateseka, nitawatumia msaidizi. Na Roho Mtakatifu alikuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ajisukumii kwetu, ni yule atakaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Roho anapeanwa pasipo kipimo. Vile ambavyo unavyotaka ndivyo utakavyopokea. Pendwa, imefika wakati ambapo ni lazima tujazwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuongoza jinsi ya kuomba yaliyo mapenzi ya Bwana. Hata ukiomba hautaomba kama vile yatima. Unaomba kwa kuelewa ya kwamba uko na msaidizi. Praise the name of the Lord. Unajua maisha ya uyatima ni maisha ambayo unakaa haujui, hauelewi baba yako, mama yako, hauna yeyote. Yani you are so desperate. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yani Yesu alimaanisha sitawacha katika hali ambayo mtakuwa so desperate, hamjui mtafanya nini, hamjui mule nini, hamuelewi ni nini. Yesu akatuambia nitawatumia msaidizi. Wapendwa, lazima tukusudie ya kwamba tutajazwa na Roho Mtakatifu na hatutahangaishwa kama mayatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba utajazwa kiasi ya kwamba hakuna mchawi atazunguka biashara yako na afanikiwe, because you are not an orphan. Praise the name of the Lord. You are in charge. Na unajua orphan kwa maneno mengine ni mtu ambaye wakati anatishwa hajui atakimbia kwa baba yupi, manake hana baba. Lakini wakati tunajazwa na Roho Mtakatifu, we are bold and courageous. We are occupying until he comes. Praise the name of the Lord. Hatupatii shetani nafasi yote ile kwa sababu tumejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Manake hii ndiyo njia ya kufanikiwa katika maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zerubabeli akaambiwa, it is not by might, it is not by power, but by my spirit, says the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wapendwa, wakati watu wa ulimwengu ule mwingine walijua hii maneno, ndio maana unaona mtu anaweza fungua kioski na hiyo kioski inampatia gari na a expand. Bwana Yesu asifiwe sana. A expand, lakini hiyo hiyo inampatia kile ambacho anataka. Kwa sababu gani? Anaelewa ya kwamba si bidhaa ninauza. Si. Bwana Yesu asifiwe sana. Si. Ni kuna mahali pengine ambao nahitaji kujiconnect, na nikijiconnect mambo inakuwa ni sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wapendwa, Mungu atusaidie na afungue macho yetu tukapate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutashinda changamoto namna gani wakati ambapo tumejazwa? Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises a standard. Praise the name of the Lord. Haijalishi shetani atakuja kama gharika ama atakuja kama nini, kama umejazwa, Roho wa Bwana anakuinulia kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba wakati unapoona changamoto hautakimbia tu kumpigia apostle simu, hati apostle, na hata saa hiyo hauombi, hata uongei na lugha, una behave ni kama tu yatima, ile hali uko na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hiyo unapaswa kuwa unaongea na lugha. On top of hiyo kuengage, unampigia simu.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unapoona adui ndio huyo anakuja, ya kwamba unaanza kuomba kwa lugha, unaanza kupandisha genji, viwango Roho Mtakatifu anaanza kuinua ili ushinde changamoto na upinzani. Bible says when the enemy comes like a flood. Praise the name of the Lord. Wapendwa, unajua tunahitaji tu kujazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yule anasema Christmas ndio hiyo Sunday, sina unga ya chapati, sina nini. Kwanza jazwa. Kitu cha muhimu kwanza ni kujazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hiyo ni flood ya Christmas. Lakini hiyo flood kiwango kinainuliwa kwa Roho. Hakiinuliwa kwa unga wa ngano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango kinainuliwa katika kuomba na kujazwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unakumbuka wakati Paulo na Sila wameshikwa, wametandikwa vibaya sana. Na saa hiyo wamefungiwa pamoja na wale wafungwa wengine. Hiyo ni changamoto kubwa. Walikuwa wanahubiri habari za Yesu. Walikuwa wanatoa pepo. Lakini kumeinuka kasheshe katika mji. Mambo imekuwa vingine. Saa hiyo wamechapwa na wamefungwa. Lakini Biblia inatuambia mwendo wa saa 6 Paulo na Sila wakaanza kuomba na kuimba. Na unajua nini? Naona Paulo akiomba kwa lugha. Kwa nini? Biblia inasema hata kitabu cha Wakorintho, wakati Paulo ananena na Wakorintho anawaambia hata hakuna kati yenu mmoja anaongeanga na lugha kama mimi. Kwa hivyo naona katika hiyo maombi, Paulo anaongea kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambia Sila, tumechapwa lakini wacha tu tuombe. Makadogosege repako damaga riakada. Saa hiyo wale wafungwa wengine wanawasikiliza. Lakini hapo wametusomea ya kwamba wakati umejazwa na Roho, you are not equal. Mnaweza kuwa mmefungwa gereza moja, lakini you are not equals. Changamoto inaweza kuwa ni ile, but you are not equals. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akawa amefungwa na Sila, lakini kuna kitu ambacho wanajua, we are advantaged. Tumejazwa. Sila tumejazwa. Sisi si kama hawa wengine wameimba kuku, wengine wamechinja, wengine wamebaka mabinti na mbuzi, lakini sisi tuko na advantage. Let us engage. Wakaanza wimbo, wakaingia kwa lugha, masokozoza, reparibaga. Wale wengine wanasikia, wanasikiliza tu. Paulo na Sila wana engage. Biblia inasema kwa ghafla, kwa ghafla, haleluya, mambo ikafanyika kwa ghafla. Wakati maambusu hawakujua tunatarajia nini kwa ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukawa na mtetemeko. Haleluya. Changamoto inaweza kuwa ndio ile, lakini uko na advantage. Kama umejazwa na Roho Mtakatifu, mpendwa, uko na advantage. Bwana Yesu apewe sifa. Uko na advantage. Hauwezi kuwa kama mama mwingine. Inaweza kuwa changamoto ndio ile ile. Mtoto amemfanya mtihani. Januari ndio hiyo inakuja. Mwisho wa Januari, Februari, school fees ndio inahitajika. Hauoni dalili. Wacha kuhangaika. Kwanza jazwa. Uko na advantage. Wacha kulia kama wale watu wengine. Wewe sio yatima. Pia jirani yako, wewe sio yatima. Hiyo kulia imetosha. Hiyo kutupigia pigia simu nikumbukeni. Hai, tumekukumbuka sana. Jazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata saa ingine unafikiri vile umetukumbusha, unaona tumesahau. Mchungaji nikumbuke. Kwa sababu hata kulingana na unaona tumekusahau. Si ujazo ndio tukukumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jazwa. Amen. Jazwa. Wacha kukimbizana na wahubiri na waombezi. Jazwa. Kujazwa ndio kutakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake unaweza nunua maji na imwagike ama usahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitakusaidia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kutembea na chupa ya mafuta, inaweza mwagikia vitabu. Beba mafuta ya ndani, hiyo itakusaidia. Haiwezi ikaibiwa, haiwezi ukapokonywa. Hiyo ya ndani unatembea nayo hata usiku wa manane unaamuka na unawasha mafuta, rabagada koribagada, unachochea, unachochea kwa sababu iko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kusumbua watoto ati nulao sie mafuta makwa. Nani amechukua mafuta yangu? Na inawezekana ilichukuliwa na panya kwa sababu umekuwa hata mshirikina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama jazwa, baba jazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo matendo ni kwa sababu uko itingia, haujajazwa, bado uko nusu. Jazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jazwa upate ya kwamba wewe umejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mchawi akijirusha kwako anamwagika kwa sababu wewe umejaa. Washirikina wakija unajua wewe umejaa. Wataingililia wapi na wewe umejaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 23 ya kwamba kikombe changu kimejaa. Wapendwa, kusudi la Mungu hataki kitu nusu nusu. Anataka mtu amejaa. Mama amejaa nguvu za Bwana. Hata wakati anapata mtoto joto imepanda panda. Atafute nyune namba ya mhubiri kwanza, anaingia kwa lugha imeandikwa ramazegera korabakada ramasia, I regulate your temperatures in the name of the Lord. Kwa sababu wewe si yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Having the Holy Spirit, you have the means. Bwana Yesu asifiwe sana. You can do it. Inawezekana. Wacha watu plot wanapohangaika, kuna mtu amefaint kwa plot, kila mtu anakimbia ambulance ambulance. Wewe ingia omba. Wewe uko na advantage. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida yako ni vile hukujangi kesha, haukujangi mikutano wa saa 7, haufungi. Tukikula ndio tunakula na wewe, na tukifunga bado unaendelea kukula. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata watu wengine sasa wamendaiwa na Christmas na haijafika, lakini ile chakula wamekula mpaka ya Christmas na ya next year. Lakini Mungu akusamehe. Na hata sisi tumekusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wengine wameshikwa na wasiwasi. January ndio hiyo 40 days kufunga. Nasikia tumbo inasema no. Kwa sababu gani? Kufunga kwake ni mzigo. Hajui ya kwamba hapo ndio unajazwa, unapata nguvu za kutembea February through December. Unapata nguvu, unaona ni mzigo, ni vile hujajazwa. Ukijazwa hata utakuwa unauliza kwa nini mimi nimefunga siku fulani, mbona apostle asitangaze tuongezee kufunga? Kwa sababu gani? Vile unavyofunga ndio unaendelea kujazwa zaidi. Hauchukii maombi. Unauliza Friday itafika lini tukiwa Sunday. Yaani wakati kuwa na masaa mengi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata wewe wauni uko na shida, haupendi maombi, ni kile kimekujaza na ni lazima kitoke. Ujazwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake utashinda wachawi kama una Roho Mtakatifu. Haitawezekana. Washirikina hautawashinda kama haujajazwa. Unahitaji kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Unahitaji kutembea katika uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikome pale. Mwalike apostle amalizie.
Mwambie mwenzako neno ni kujazwa. Mwambie ukiwa serious. Mwambie ni kujazwa. Kujazwa. Amen. Kufanya nini? Kujazwa. Kujazwa.
Jazwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kwenda ukiwa nusu. Hapana. Na mwimbaji aliimba akasema maisha vinje vinje. Acha kujazwa kidogo kidogo. Jazwa kabisa. Hii vitu itakuondokea. Weka maandiko. Harakisha maandiko. Si weka maandiko, ungekuwa na maandiko yote ya kujazwa. Tukisitaja Roho Mtakatifu, si ile ya kungungu, na wewe unaangalia. Unakuta hapo Luke chapter 1 na unaenda mstari wa 34. Unaona mambo ya kujazwa ndio hiyo. Sasa hii ni sio hii, ni hiyo ingine anaweka. Yeah. Hebu soma hapo.
Mary akaambia malaika, how can this be since I do not know a man? Yaani Maria ameambiwa vitu. Eti wewe Maria, na kuwa hujui mwanaume, utapata mimba, utazaa mtoto. Maria akauliza malaika. Na unajua hakujua nani malaika Maria hakuelewa ni malaika. I think aliuliza huyu malaika, wewe kanisa yako ni gani? Hiyo wasichana wanazaanga bila wanaume. Kwani wewe unaendanga church wapi?
Malaika akamwambia hapana, Mary, sio hivyo. Sio hivyo. Kuna kitu kitatendeka. Maana nguvu. Mambo haya hayafanyiki kwa ukawaida. Maria, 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 na sio yule amewekwa kule. Maria, na sio yule akokoma. Maria, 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 Maria.
Najua anasema hivyo, unakumbuka ile ndasivio ulitupa ulipookoka.
Sio huyo, nasema ni huyo wa Biblia. Maria akaambiwa na malaika. Kwa kawaida jambo hili haliwezekani. Wapendwa, tumekaa hapa, kuna mambo kwa haya maisha hayatawezekana kamwe mpaka ujawe na nguvu.
Nasikia vile imani yako imefifia. Kuna mambo kwa haya maisha hayatawezekana. Lakini pastors, ni wewe unatuambianga mambo yote yanawezekana kwa Kristo. Na unasikia yanawezekana kwa nani? Lakini pastors, hata ulitusomea juzi mstari mwingine ukatuambia mambo yote yanawezekana kwa aaminie. Kwa aamini, utaaminie aje bila Roho Mtakatifu? Utaamini nini? Wewe unafikiri hapa watu kujazwa ni furaha? Mwenye anataka kujazwa ajazwe. Sikiza. Najua vile unauliza. Najua hii ndio uzuri wa kuwa na roho ya discernment. Mimi nakujibianga kile unauliza najibu. Tunapatana hapo. Unauliza sasa, kwa hivyo kama sijajazwa na nimeokoka, Yesu akija sitaenda? Ambia mwenzako amuka, apostle akujibu hiyo.
Je, yule mtu ameokoka na hajajazwa, Yesu akikuja saa hii ataenda mbinguni
ama ataenda? Ukweli ndio huu, utaenda. Si umeokoka? Sio uishi kwa dhambi? Mbinguni utaenda. Lakini ukifika mbinguni, hapo ndio utapatwa na mshangao. Maana utakuta kuna mambo yangekutendekea huku na hayakukutendekea kwa sababu haukujazwa na Roho Mtakatifu. Najua mwingine anauliza, kwani nilipookoka nini iliendelea? Unajua hii mambo ya Roho Mtakatifu, hebu tufunze vizuri na tufunze sana. Hebu sikiza. Yesu akaita mitume. Niangalia hapa. Yesu akaita mitume. Yesu akaita nini? Akawapulizia. Akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Alifanya nini? Na akawaambia nini? Pokeeni nini? Wangapi wanakubali walipokea? Wangapi? Wangapi? Walipuliziwa na Yesu. Na akawaambia, and he breathed unto them and said, receive the Holy Spirit. How many believe they received? I also believe they received. Praise the living God.
But that was not the infilling. Ndio unaona anakuja kuwaambia msitoke. Si mbona aliwapulizia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri usome maandiko na uchambue maandiko. Usije ukajichanganya kwa maandiko, lakini maandiko haichanganyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawapulizia, lakini akawaambia fanyeni nini? Kaeni Jerusalem mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu. Praise the living God. Actually, every believer who is born again, every believer who is born again has the Spirit. That's true. As the Spirit. By the way, according to the scriptures, no one can be born again unless they have been convicted by the Spirit. Those are scriptures. We are where? Where are we? Matthew, John chapter 14, verse 13, isn't it? Somewhere there. No, 16 is way, way ahead. Tuko huku nyuma kidogo. Achana hii tulitoka. And when he had said this, he breathed on them and said to them, receive the Holy Spirit. This is in John, isn't it? Has Jesus died yet? Has Jesus died yet? Not yet. Has he resurrected? Definitely, if he has not died, he cannot be resurrected. And he has said, receive what? Receive the Holy Spirit. And indeed, they received. Praise the living God. But when you advance in scriptures, chapter 15, yes, I was not far because I said verse 13, which is the prayer. If you love me, keep my commandments. And I will pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever. He will abide with you forever. He will abide with you forever. Praise the living God. Who is this? The Spirit of truth. We are in John 14, verse 17 now. The Spirit of truth, whom the world cannot receive. Hello? Wacha kushindia kung'ang'ana na makazinizi wako. Ete oh, wanielewe. Oh, sijui nini. Hawatakuelewa. Kwa nini? Maana uko na Roho Mtakatifu na Yesu alisema the world cannot receive. So, wacha hii mambo ya kusema, oh pastor, I got saved and I am rejected. I am fighting the spirit of rejection. You read the scriptures. Praise the living God. Read the what? Read the scriptures. Jesus said, the moment you have this spirit, the moment you have the helper, chances are you may not be received as you want. Acha kushinda unasema, oh, hawajisikii na mimi. Oh. Alafu unachukua jamaa mwingine wa huko kwenu anasemanga ameokoka. Unasema mbona huyu mikutano yote anaitwa na nini yote anaitwa na nini. Sikiza vile mhubiri amesema. Ni mhubiri amesema. Tofautisha katikati ya walevi na wenye kuonja. Jesus said, whom the world cannot receive, because it is neither sees him nor knows him, but you know him. Do you know him? And he dwells with you and will be in you. Bwana Yesu sana. Roho Mtakatifu ako na mimi hapa. Number 2, ako ndani yangu. That's why you cannot separate me and the Holy Spirit. Hata unifungie kwa chumba, hata ufungiwe, Roho Mtakatifu ako na wewe huko. Hii ndio tofauti ya wakati wa Samson na wakati tunaoishi. Wakati wa Samson, the Holy Spirit used to come upon for a certain mission, wafanye kitu fulani. Bwana Yesu sana. Ikishamalizika hiyo mission, Roho anakuwa mtu tu. Roho anakuja tena. Lakini leo hii Siku tunazoishi, Roho tunapewa aishi ndani yetu na aishi pamoja na sisi. Aondoki. Chenye kinaondoa Roho ni dhambi. Dhambi tu ndio inaondoa Roho Mtakatifu. Si unasikia vile anaitwa Roho? Sio mtakavitu, Mtakatifu. Praise the Lord. And the Bible says, verse 18. Quickly. I will not leave you as orphans. I will come to you. Read more. Yes. Jump all the way to verse 25. These things I have spoken to you while being present with you. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all. Rudia hiyo mstari, na kama Bible uko nayo ni yako, uunderline hapo. Yes. Weka laini hapo. Soma hiyo na usome loud. Soma 1 2 3 read. Say the Holy Spirit. Say the Holy Spirit. Whom the Father has sent to me. In the name of Jesus. What is he? What is his work? Where? What is the work of the Holy Spirit? Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Tingiza mwenzako umwambie kufunzwa.
Yes. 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 Sema yes. Sema yes. Sema yes. Yes. Ukweli wa mambo ndio huu. Ukweli wa mambo kutoka kwa apostle. Hata hii mambo unaona ya ndoa, manini, masemina, manini, manini. Hii vitu iliingia wakati watu waliacha Mungu na wakakosa kufunzwa na Roho Mtakatifu. Wacha nikuulize, Adamu na Hawa walipelekwa couples meeting gani ndio wajue nini ya kufanya, wakule nini, wakule saa ngapi, wafanye nini? Maana walikuwa na Mungu kwa presence.
Maofisi ya mapasta imejaa watu kwa sababu ya makanseli. Lini? Wakati watu wamejaa kwa kanisa na wamekataa kujazwa. Kazi ya kufunzwa. Na the Holy Spirit is not limited. The Holy Spirit can teach you anything. As long as you are open to him, atakufunza. Roho Mtakatifu hayuko limited. Unajua tunafikiri Roho Mtakatifu atakuja kukufunza Biblia. Roho Mtakatifu anajua hata science. Anajua hata hesabu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajua. Bwana Yesu sana. Halo? Roho Mtakatifu alikuwepo mwanaume na mwanamke wakiumbwa. When you read the book of Genesis, and God said, let us do what? Let do what? Us, us. Let us, meaning Mungu alikuwa na Baba na Mwana na Roho. Tuumbe mtu kulingana in our own image. Roho Mtakatifu alikuwa hapo. Hicho kiumbe unasema kindu kibasta ni apostle ni kalacho ichanzani izi ndio manya kibwa kindile kiendete ukibwa kisioketo ni vile uje jua mwenye aliumba hiyo kitu unakiita kiumbe. Ni mwalimu. Huyu Roho Mtakatifu anaweza kukufunza jinsi ya kukaa na mume, jinsi ya kukaa na mke. Huo ndio ukweli. Najua huwezi sema imani maana hutaki. Unataka nikuje kukufunzia hapa. Na ni vizuri kuja na ukuje ukinibebea chai tu, sio ya maombi. I mean ni kwa maandiko, huwezi kuja kwa nabii mkono mtupu. Amen. Lakini kama unataka mkono wako tukutanie mahali ingine, wewe funzwa. Fanya nini? He will teach you how many things. Wewe umeunderline hapo. Kuanzia leo enda ukaombe ukipiga magoti zaidi. Huyu Roho Mtakatifu anaweza kukufunza biashara, anaweza kukuambia biashara imetoka huku iko huku. Wewe unajua vile Bible inasema. Bible inasema ya kwamba wakati wingu lilikuwa linainuka wakaanza yani Roho Mtakatifu, watu wa biashara simameni. Jehova Mungu ninamwaombea katika jina la Yesu Kristo, huyu Roho Mtakatifu awajie na awe anawaonyesha Maana kama wingu limehama upande huu na kule limeenda. Maana katika biashara, katika ulimwengu wa biashara, unaweza kuta wingu limehama, wingu fulani limeshabadilika.
Roho Mtakatifu anakukujia usiku, anakuambia simamisha ile, enda uanzishe kitu ile. Haja. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Riches are not on what you are trained in school. Riches are on what the Holy Spirit is showing you.
Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi hamsomangi. Nabii, mhubiri, mtu wa Mungu alikufa akaacha ndeni kwa nyumba, maana ni mtu wa Mungu na ana ufunuo. Kamama kakaendea ufunuo, kalipoendea ufunuo kakafanyika kuwa business woman.
Nani alifunza huyo mama biashara? Sikwambii utoke shule, lakini nakuambia you have an advantage. Unaweza kuwa usiku katika ndoto za usiku. Shida ni kwamba ndoto unazoota hazina maana. Inua mkono mtu wa biashara, inua mkono wa kuume, sema katika jina la Yesu,
kuanzia leo ninakataa ndoto hazina faida.
Kuna siku ingine nilikutana na mtu juzi, nimelala masaa kidogo. Akaniuliza, "Pastor, mbona unakaa kukasirika?" Kamwambia ni wito uthuku muno. Kaniuliza ni njao. Amwana nakoma toute maana. Toute vaita. Yaani ni mini nakoma masaa ile mathela. Na vaikindu. Yaani newie na wesi time. Tunakoma masaa ile ata makathela isaa yimwe yake. Ngamuka bata undu inono ndu sindu iwe. Haje sasa.
Sema katika jina la Yesu, sitapoteza usingizi kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto za ovyo ninazikataa. I receive divine instructions from today. As a businessman, as a business person, I open my spirit for divine leading, divine leading, divine leading. I shall be divinely led in the mighty name of Shatola Karakataya Zakaya. Kwa hii kanisa kutakuwa mjinga korobolosataya, maana kuna mwalimu, maana tunaye mwalimu, tunaye mwalimu la Bakaya. Oh, ribasakatia. Hiyo biashara yako haitakaa ni kama haufunzwi. Unaweza kuwa haukuingia shule ya biashara, lakini na kuingiza kwa roho, na kuingiza shule ya roho, na kutambulisha, na mtambulisha mwalimu, mwalimu anaitwa Roho, mwalimu anaitwa Roho. Kuna uwezekano.
Ash, kaa chini. Soma hiyo mstari vizuri. Hai, sio some hapo. He will teach you. So you say he will teach us. Lift up your both hands and say, Holy Spirit, teach us. Teach us. The Holy Spirit can teach you about. Yani unaingia ofisi kayazika. Unaingia ofisi watu wanakushangaa, maana mambo yanayoendelea huo usiku ulifunzwa yote usiku. Mambo yanayoendelea hapo, umeingia tu ofisini hivi ukaanza kufunzwa ni nini inaendelea hapa. Umefunzwa na nani? Umefunzwa na Roho Mtakatifu. Sikia wewe unayeniambia pastor, nilioa kabla sijaokoka, niliolewa kabla sijaokoka, nilijikuta tu kwa ndoa na sikusomeshwa, sikupitishwa darasa ya mafunzo ya kabla kuolewa. Nimekuja kuambia hata kama haukupatana na pastor, hata kama haukupitia mikononi mwa kansala, na kuletea helper. I introduce another teacher. His name is the Holy Ghost. He will teach you. He will teach you all things. He will teach you how to raise your children. He will teach you how to behave around your relatives. He will teach you how to relate
with your in-laws.
Huyu roho, huyu roho, huyu roho, mimi nampenda.
Roho ndiye aliyenifunza niweke hii kioo. Kanifunza hii yote hii, hakuna architect, hakuna engineer alileta hii. Bana, hii tungasi hii yote nilifunzwa na Roho Mtakatifu. Hata hii ground nilifunzwa na Roho Mtakatifu. Hii yote, hata hii to light hii ya kutokea huku, hii yote nilifunzwa na Roho Mtakatifu. Hata hii kuweka hii speaker hapa juu, ni mimi niliita huyo jamaa. Nikamwambia siweke speaker, niweke speaker pale. Hata elewi ataiwekaje. Nikamwambia sichomelea hivi, inamisha hivi. Yaani hiyo Roho Mtakatifu is not limited. Hakuna kitu hawezi kukufunza. Roho Mtakatifu amenifunza vitu vingi. Hakuna kitu Roho Mtakatifu hawezi kufunza. Roho Mtakatifu ndiye anaondoa ujinga, anaweka hekima, maana yeye ni mwalimu. Yeye ni mwalimu. Kwani kazi ya mwalimu ni nini? Kazi ya mwalimu ni nini wapendwa? Kazi ya mwalimu ni kutoa ujinga, anaweka akili, anakutoa kitei, anakuingiza university. Hiyo ndio kazi ya mwalimu. Kazi ya Roho Mtakatifu nayo ni kukuinua, anatoa ujinga, upumbavu wa baba zetu walikuwa wanakunywa suruali ya ndani. Hiyo roho na ilani mara 200 kwa jina la Yesu Kristo. Yaani mashaitani, roho anapokuja kukufunza,
Akufunza. Funza. Funzwa na Roho Mtakatifu. Funzwa. Shida ya watu ni madharau. Madharau mambo ya Roho Mtakatifu. Na mnataka ile makanisa, mnataka kuhubiriwa haraka haraka. Mpeleke watoto swimming pool. Kwendeni mpeleke watoto swimming pool. Lakini ujue nitakufunza roho. Mpaka ujae. Ujawe na roho. Ujawe na roho. Ujawe na roho. Hatukuji hapa kufanya dini? Hapana. Nakuja hapa kukuambia Roho Mtakatifu ndiye atakusaidia. Ni huyu ni mwalimu huyu. He will teach you all things. He will teach you all things. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama wewe uko na shida ya memory loss, unapokea hiyo. And bring your remembrance of how many things? Of all things that I say to you. Mambo yote Yesu alikusemea, ndio ndiye anakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona tunahubiri hapa, tukitoka hapa parking lot, ukiulizwa pastor anahubiri nini? Unasema wacha. Wacha. Haya ametubariki. Haya ametuinua. Ametuinua. Amesema nini? Wacha. Hai. Hai. We. Pastor amesema nini? Hai. Ndio ukwiya itaadhimwa. Tuadhimwa. Ikwi ngai. Kaini mwisikithio magala mutumia. Kwi chao. Na ndo nakengana. Mwe ayata yo muno. Ticho kitumi wa ile umala banza. Nundu we na beba. Yasiemeni. Sababu uko na roho. Unasimama pale nje unaulizwa, mumefunzwa nini? Unasema tumefunzwa hiyo Roho Mtakatifu. Unasema tumesomewa katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, na mhubiri alianzia mstari wa 4 akasema ya kwamba waliambiwa wasitoke, na mimi nimeambiwa nisitoke. Nimeambiwa ni hatia kufungua biashara kama sijajazwa. Nimeambiwa ni hatia kwenda kulala kabla sijajazwa. Nimeambiwa ni hatia kuamuka kama sijajazwa. Nimeambiwa ni hatia, ni heri nijifungie kwanza nijazwe. Nakwambia, na nikateremshwa hapo mlango wa mstari wa 8, na nikatolewa hapo, nikapelekwa wapi? Nikapelekwa pale kitabu cha Ephesians, ni Ephesians ama ni nini? Kifungu cha 5 ya mstari wa 18, na nikatolewa hapo, nikapelekwa hapa, nikakimbizwa, nikaletwa hapa Luka kifungu cha kwanza, nikaendewa hapa mlango wa 34, nikateremshwa hapo kidogo kidogo, hiyo vitu yote nimefunzwa, hata nimepelekwa huko First Samuel chapter 10 verse 6, nimetembezwa hiyo speed yote hiyo. Nilikuwa naonyeshwa mambo ya Roho Mtakatifu, nimeambiwa lazima nijazwe, na ninatoka nikatafute kujazwa. Nimekataa mambo ya dini, nimekataa mambo ya kukataa kujazwa. Waliniambia si lazima nijazwe, lakini nimekutana na vijana pale Kyumbi wakaniambia lazima nijazwe.
Shatakata. Mbona wao waliokuambia wewe uko na shetani gani? Waliokuambia sio lazima ujazwe, mbona uliwasikiza? Na sisi mbona tumekuja tumekuambia ni lazima ujazwe? Si hata na sisi utusikize. Kwani uliumbwa na mula gani? Kwani uko na madharau na magana gani? Uliambiwa na mchawi sio lazima ujazwe. Amekuja mtu wa Mungu amekuambia ni lazima ujazwe.
Kama utatoboa hii maisha. Yes. Yes. Mama. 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 Hata kama utakangi kujazwa. Ni nduzo. Yes. Yes. Kautindo zungete mzee. Nundu tano na kai mambi yo supermarket meke na baika. Yes. Mbaika yune ngua. Tiza ndini. It's no longer in an underwear. Haven't you seen them? Now, sasa nianze hapa kuja kukuambia, oh, wewe angalia mwanaume, angalia mume wako, jua conduct yake, akifika nyumbani chukua simu, simu ni nini? Jua weakness. Hapana mama, mimi siwezi kufunza hiyo nini? Hiyo ujanja. Na kuambia mama, mama, njia ya kudhibiti ya mwanaume, speed governor ya mwanaume, speed governor sio kushindia ukienda kwa simu yake, akienda bathroom. Nao wanaume nao na wao hawana roho, wanabeba hiyo simu. Uliona kitu ilikuwa inatembea kwa mtandao, eti mwanaume aliingia bathroom akakuta amesahau simu, akatoka hata hana towel. Yaani ni area ya expose kwa watoto kuliko hiyo simu ikuwe huko. Mwanaume, kile kinakufanya, Bwana Yesu asifiwe sana, kile kunakufanya ukae namna hiyo sio kitu ingine, haujajazwa, haujajazwa, haujajazwa. Wacha nikuambie vizuri, maana sijui kama utarudi. Kile kinakufanya ukae hivyo ni kukosekana kwa ujazo. Jazwa.
Jazwa na uache simu hapo. Yule atasoma asome. Yule anataka kuangalia angalie. Sema imeni. Yes. Kuficha ni kwa sababu uko na level ya ujinga na ujanja na ukora. Yes, na ulikosa pastor wa kukuambia hivyo. Maana unakasirikanga. Mimi huwezi nikasirikia. Nakasirikia na nini? Yeah, mi kazi yangu ni kuhubiri na kuhubiria. Ukikubali unaenda mbinguni, ukikataa unaenda jehanamu. Kwani nini? Ya, hakuna hapo katikati. Ukikubali hii maneno mbinguni express. Ukikataa jehanamu express. Yes. Jazwa. Mama jazwa. Hii kisirani unakuanga nayo. Hani wewe wamunuka kisirani githei. Kelele. Hani wewe lolonzo kazaidi ya kwa kutoketa tiwe takwe balasa. Tizenga siasa nina dhelile. Hani unaongea mwanamke mmoja kwa nyumba. Unaongea ni kama kumejaa midhonzwe. Midhonzwe ni kandege ingine ya wakina kanga huko karibu na kwangu. Hani unaongea ni roho hauna. Ni roho hauna. Roho hauna. Roho akikuingia anakudhibiti maneno. Roho anakudhibiti. Unaona ningeongea lakini self control analetangwa na Roho Mtakatifu. Lakini sikia vile unapayuka. Unaongeanga hata hatujui ukoka wapi. Ni roho hauna. Ukianza story watu hata hawajui kama umeokoka. Ona ndo masenga muno ilikela ba. Kwanza kai mine chuma kino ndo iko tomato. Kasula ika nongo umale utoni. Kona ndo wande bata methe wa mako. Kwa methe wa mikola methoku muno. Na no mundu umala bana no mwezi. Ukona mbatu ndenda umela bana akabalika umira bakanisa. Akamba tu akayo kwata lelo akauma ta umita masako. Ande una stage. Ngethi yo. Ana muli aliongola moyekania sinema ingi ike. Ana mundu ko ina bebo. Huyu ana roho huyu. Huyu ana roho. Huyu ana roho huyu. Angalia naona huyu. Roho ana.
Biblia kubwa kama hii huwezi beba kama hii ya pastor. Hii huwezi. Huwezi beba. Unaona hii? Huwezi. Beba. Ni roho hauna. Wakati roho atakujaza, aibu itakuondokea. Hujawahi imbiwa wimbo sitaiona na wewe chika chimbo tuwaka cha kukaa hapa starehe. Sitaione haya Injili ya Bwana, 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 sitaione haya Injili ya Yesu, sitaione haya Injili ya Bwana, sitaione haya Injili ya Yesu, sitaione haya Injili ya Yesu, sitaione haya Injili ya Bwana, sitaione haya Injili ya Bwana, sitaione haya Injili ya Yesu, sitaione haya Injili Haleluya.
Ya Yesu.
Ukijazwa Roho hauonei haya. Hata ukisalimiwa Bwana asifiwe kwa supermarket, unasalimika haleluya. Wewe tunakusalimia unakasirika. Lazima mtu aseme Bwana asifiwe. Kwa sababu hauna roho. Ukijawa na roho utakuwa unatafuta nani anaweza niambia Bwana Yesu asifiwe. Ukijazwa na roho utakuwa ukitafuta nani. Hata saa nyingine unafikiri uchukue simu tuna useme amen, na hakuna mtu anakupigia sababu umejazwa. Unashangaa masaa mbili imeisha aje na hakuna mtu ananiambia Bwana asifiwe. Maana umejaa. Wanaume mjawe na roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mjawe na nini?
Na roho.
Mjawe na nini? Yes. Uache mahasira ya kukasirikia mke. Na si yeye amesema usipate pesa. Kila mtu tuliambiwa economy ni bottom up. Kabla hatujafika hapo hapo. Tuliza. Wacha kukaa makasiriko. Miaka yako iko chini sana. Unaanza kupandwa na damu na watoto ndio wameingia shule. Amen. Yes. Unaanza kujijenga hapa. Jazwa na roho. Jazwa na roho. Amuka. Kaya zaka. Omba likasuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Jazwa na roho. Jazwa na nini? Jazwa na Roho Mtakatifu. Jazwa na Roho Mtakatifu. Sasa tutamaliza na hao wapendwa ndio wameingia, wataandika nini kwa notes? Bwana Yesu asifiwe. Anybody teaching you that being spirit filled is an old-fashioned gospel, he is not telling you the truth. There is need of the Holy Spirit in your life. Hakuna kitu, hakuna mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Yeah. Nimetoka Busia juzi. Kila mtu unaona, kila mtu anatumia power. Hello? Yeah. Siku hizi hata hakuna mtu anaogopa, hakuna mtu anaficha chenye anatumia nini? Ha? Ha? Nikaingia kwa ndege Kisumu. Unaona mtu anaingia, anafanya vituko vyake kwa kiti. Unashangaa hii kitu. Hii vituko unafanya kweli inaweza kusaidia huko. Na yeye apologize. Yeye anajua. Anataka kunguza nguvu fulani. Nimkalishe. Hapo watu mtu anaingia kwa kanisa. Oh, si lazima nijazwe. Oh, huyu Roho Mtakatifu. Roho. Kama umeokoka, nimekuambia neno linasema Roho Mtakatifu ni mwalimu na anakusaidia kukumbuka. Roho Mtakatifu anakukumbusha mambo yale Yesu Kristo amesema. Bwana Yesu asifiwe sana.
You need to be spirit filled. You can't survive this life without a spirit. Let me put it like that. In case you are here and you are not born again. You cannot survive in this Kenya, this Africa, this one. You can't survive unless there is a spirit in you. And that spirit, if you are going to be safe, can only be the Spirit of Christ. Definitely there are many other spirits. And they are using those spirits. Praise the living God. And they don't scare me. They don't scare me. Let the witches in this town and in this sub-county and in this county and in this country know that no witch will ever scare me. He called me, when was that? On Wednesday. Huh? They came and they dug a big hole there. You can assess it on your way out. They dug 3 big holes. Big holes. They dug 3. And they buried a lot of ugali. Wewe, ane, ni wangu yao inatu manumono. Nzaila zinandu. Kindu cha udhika ingima. Ndio nakuambia wachawi ni wajinga sana. Ile njaa iko na watu. Kitu ya kuja kuzika ni ugali. Siangezika jiwe. Hata sikuomba. Niombe ugali. Siwezi ombea nikikula na niombee nimezikwa. Thursday nikapigia Pastor Joshua simu. Nikamuuliza, nasikia hao wazee wamekuja wakachimbia ugali nyingi hapo. Wameleta mboga. Aye, Pastor Joshua ni yule yule. Akaniambia tuliwakataza wataikula bila mboga raundi hii. Nikajua hiyo ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. We are fighting against principalities. Praise the living God. Yeah. The Lord bless you. My online audience, we love you. Give offerings as the Lord leads you in Jesus' name. Let's appreciate the media people. Yeah. Yeah. We need to. Hii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nini? Hii kitu. Nakwambia, sina kwambia nimetoka Busia, Kakamega Busia hapo kwa boda. Maana nikakuta mkutano mkubwa umeandaliwa kubwa. Nikaingia kwa mkutano. Kaangalia mkutano.